Moto mkali umeteketeza kiwanda cha fenicha, kiwanda hicho ambacho kipo ndani ya gereji kubwa kabisa ambayo inatumika kutengenezea magari. Moto huo umeteketeza mali zote ambazo zilikuwepo ndani ya kiwanda hicho, pamoja na gari moja limeweza kuteketea kabisa na moto ambao mpaka hivi sasa haijajulikana chanzo halisi ni nini. Na hapa tunazungumza na inspekta wa jeshi la zimamoto na uokoaji Deogratias Inano.
Habari za usiku. Kwa majina naitwa Inspector Deogratias Peter Inanu, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 majira ya saa 2:59 tulipokea wito wa tukio la moto katika kata ya Kizota. Tulifanikiwa kufika kwa haraka. Baada ya kufika katika hili eneo kweli tukakuta moto katika kiwanda cha kutengeneza samani au tunasema kiwanda cha furniture. Baada ya kufika tulikuta moto huko katika stage ya 4. Moto ulikuwa katika full development. Basi mimi na crew yangu tukaanza kupambana na tukafanikiwa kucontain ule moto ili usije kuleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo tukaanza kupambana nao ule moto usiende kuambukiza au usiweze kusafiri kwenda maeneo mengine. Kama nilivyosema awali, kilichokuwa kinachoungua ni kiwanda cha samani, kiwanda cha furniture. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa hakuna madhara yoyote mpaka muda huu kwa binadamu. Hakuna kifo wala majeruhi yoyote mpaka sasa. Lakini madhara ambayo yametokea kutokana na hili tukio ni kuungua kwa karakana au kiwanda chote cha kutengeneza samani. Kiwanda chote kimeungua, mashine zote zimeungua kwa ujumla. Kwa hiyo madhara ni kuungua kwa mali yote ambayo ilikuwa kwenye hicho kiwanda cha kutengeneza samani. Mmiliki wa hicho kiwanda amefahamika kwa jina la Morris Mteku, kabila lake ni Muha, miaka yake ni miaka 60. Sasa mpaka sasa chanzo hakiweza kufahamika. Mpaka kwa wakati huu ninavyozungumza hapa, chanzo chake mpaka sasa hakijafahamika, lakini sisi kama wataalamu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na vyombo vingine tutakuja kesho asubuhi ili eneo tutalikodoni, hamna shughuli yoyote ambayo tutaruhusu hivi iweze kwenda kufanyika mpaka hapo kesho asubuhi. Tutakuja kwa ajili ya kuanza kufanya uchunguzi tuweze kubaini nini chanzo cha tukio hili. Kwa hiyo mpaka sasa hatuna chanzo kamili, maanake kuna vitu ambavyo vinasadikika. Sasa sisi kama wataalamu hatuwezi kudili, hatuwezi kuongea vitu ambavyo vya kusadikika. Kwa hiyo asubuhi mimi nitakuja na timu yangu kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi na kubaini, na baadaye tutatoa taarifa nini chanzo ya hichi tukio. Lakini sasa ushauri wetu ni nini sisi kama wataalamu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji? Kitu kikubwa ambacho nimekiona hapa, cha kwanza kuna aina mbili za biashara ambazo zimefanyika humu ndani. Ukicheki kwa nje, activity kubwa ambayo inaonekana katika hili eneo ni gereji, si ndio? Gereji maana yake kuna matengenezo ya magari yanafanyika humu ndani. Lakini humo humo ndani kuna kiwanda hicho cha kutengeneza samani au kiwanda cha furniture. Unaweza kuona hapo kabisa picha hapo liliendaje. Na hata kimeleta madhara mengine, kuna gari ya Costa mmiliki wake hajafahamika yenye nambari T 330 CPU. Ni Costa hii. Hii imeweza kuungua baada ya ule moto kuwa mkubwa, maana yake ulikuwa unasafiri au tunasema una propagate ukaenda kuunguza ile Costa. Kwa hiyo unaweza kuona namna watu wanavyochanganya biashara. Kiwanda cha samani umo humo ndani ni gereji, umo humo ndani yake kuna kiwanda cha samani. Vitu ambavyo ni hatari. Kwanza kabisa kuna vitu kitaalamu tunasema flammability behavior. Flammability behavior ya material ambayo yako humo ndani. Ukichangana kiwanda cha kutengeneza samani, flammability behavior yake ni hatari sana. Maana humo humo ndani kuna vilipuzi, kuna tina, kitu ambacho unaona kabisa nature yake, malanda yenyewe ambao unaona kabisa ikitokea shida ya moto yanasafiri kwa haraka sana. Na ndio maana umeona imetuchukua muda sana kuweza kucontain au kuudhibiti huu moto. Almost zaidi ya masaa matatu manne. Na bahati nzuri gari zetu zote kama mnavyoziona tuzilileta hapa, tumedeploy magari mawili yote yenye capacity nzuri. Na ndio maana umeona unaweza ukaimagine kwamba hilo tukio lilikuwa lina ukubwa kiasi gani. Almost tumetumia zaidi ya lita 20,000 kuzima huu moto, lita za maji, kwa sababu magari yote yalienda kujaza maji zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo nasisitiza tena, ni vizuri sana unapofungua biashara zako, tafuta mamlaka husika ziweze kukupa ushauri kwamba okay, wewe unafungua biashara hii, ni eneo gani hii kitu uweze ukifungua, na usichanganye aina ya biashara. Sasa kama hapa mtu ana gereji, hapo hapo ana kiwanda cha furniture, unaweza kuona kwamba ni madhara ingekuwa makubwa zaidi. Haya, kingine ni kuweza kuwa na vifaa. Cha pili, ushauri wetu wa pili, kuwa na vifaa vya awali vya kuweza kuzimia moto.
Bahati mbaya katika hii compound yote sijaona kifaa chochote cha awali cha kuzimia moto, tunasema zile portable fire extinguisher ambazo zingesaidia katika hatua ya awali pale moto ulivyoanza wangeongeza kutumia ili kuweza kumaliza huo moto, lakini hawakuwa na kifaa. Kwa tunaomba unapofungua hizi biashara, tena nasisitiza, fika katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tutakupa ushauri na tutakuja kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari. Na bahati nzuri askari wetu wanaingia kufanya kaguzi za kinga na tahadhari, lakini sasa unakuta mtu anafungua biashara hasemi, anakaa kimya. Kwa hiyo ni vizuri uweze kufika katika ofisi zetu. Sisi kama wataalamu tutakuja, tutafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari na tutakushauri uweke miundombinu ipi pindi majanga ya moto yanapotokea ili pasilete madhara au kadhia kubwa sana. Cha tatu ambacho ningependa nishauri, panapotokea majanga kama haya msisite kutupigia kwa wakati kwa kupitia nambari yetu ya dharura kama mnavyoona hapo kwenye gari. Ndugu wananchi, unapiga namba yetu ni 114. Ni namba ya bure, kwa Kigogo tunasema ni free caller tone. Mnatupigia wakati wote na muda wote, tutakuja kutoa hizi huduma. Na bahati nzuri huduma zetu ni bure. Huduma zetu ni bure kwa sababu mtu anaweza akajiuliza, sasa naita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nitawalipa nini? Hapana, sisi hizi huduma kazi yetu ni kutoa huduma kwa wananchi, kwa tutafika kwa wakati na tutatoa hizo huduma kwa wakati. Lakini mkitupigia kwa wakati kwa nambari yetu 114, mtaturahisishia na sisi tuweze kufika kwa wakati. Lakini naomba nitoe angalizo. Wananchi, naomba msipige hiyo nambari kwa ajili ya kutukana au kutoa matusi au kejeli. Maana hiyo namba wananchi wanaitumia kwa ajili ya kutoa taarifa. Na sio tu ya moto jamani, hata maokozi. Maokozi yanapotokea wakati wote mnatupa taarifa. Let's say mtoto ametumbukia kwenye kisima, mtoto ametumbukia kwenye bwawa, mtoto ametumbukia kwenye mto. Naongea hii kwa sababu kwa nature ya Dodoma hatuna ziwa wala bahari. Scope ya Dodoma iko hivyo. Lakini tuna mito, kuna mabwawa na kama nilivyosema hayo mashimo ambayo unakuta hizo kesi za rescue activity tunaenda kuzifanya. Na kingine, hata ajali imetokea, tunavyozungumza maokozi ya nchi kavu, sio ya majini, ya nchi kavu. Ajali zimetokea, watu wamegongana, magari yamegongana. Tuna vifaa sasa hivi vya kisasa vya kuweza kuwatenganisha wale watu ili mambo yaende vizuri. Lakini la mwisho napenda nitoe pole sana kwa mmiliki wa hichi kiwanda, Bwana Morris Mteku, nimpe pole, lakini Mwenyezi Mungu atamsaidia, mambo yote atakaa vizuri. Cha msingi kwanza ni afya. Hilo ndo inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa kama nilivyosema, hakuna madhara yote kwa binadamu.
Tujue gharama ya vitu ambavyo vimeungua, labda vikagharimu kiasi gani cha fedha.
Sawa, nashukuru sana, umeuliza swali zuri, lakini kwa sasa kwa hali ilivyokuwepo, sisi kwanza kama wataalamu tulidili kwanza na kupambana na ule moto usiweze kusafiri kwenda kuambukiza katika nyumba za jirani na au makazi. Kama mnavyoona hili ni eneo la gereji, maana pembeni napo kuna magereji mengi. Kwa hiyo sisi kama wataalamu kwanza tulidili na kuweza kucontain au kuuzima ule moto usije ukaleta madhara makubwa au usisambae. Kwa hiyo mpaka sasa nilivyosema, samani hatujazifahamu, lakini kesho kama nilivyoahidi, asubuhi tutafika hapa kwa ajili ya kufanya full investigation na tutatoa taarifa nini chanzo cha hichi tukio. Kama mnavyoona sasa hivi ni usiku, kwa hiyo baadhi ya vitu hatuwezi kuviona vizuri. Kwa hiyo pakikucha tutakuja na tutatoa maelezo.
Kwa majina naitwa Tom Mbata, ni mwenyeji wa maeneo haya. Wakati moto unaanza, umeanza majira ya kama ya saa 3 hivi na nusu. Baada ya hapo, baada ya kuona moto unaanza ile taratibu taratibu, tukafanya jitihada za kupata jeshi la uokoaji hapa la zimamoto, wakafika kwa muda mwafaka, tunashukuru wametusaidia.
Hizi ni ripoti kamili kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.